Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, ametujalia tumefunga mwezi wa Ramadhani kwa amani, tumemaliza kwa amani, na leo tumeswali salatul Eid kwa amani, Eid nzuri kabisa.
Tangazo. Isa Jabari, popote pale ulipo, na Haikam, popote pale ulipo, na Ahmadi Jabari, popote pale ulipo, uje eneo hili lenye vyombo vya kutangazia.
Ninachowahusia Waislamu ni kwamba tuyaishi yale maisha ambayo tuliishi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Katika mwezi wa Ramadhani kama tuliweza kuswali tarawehe na witri rakaa 23, basi tusishindwe kuswali asubuhi rakaa 2, adhuhuri rakaa 4, alasiri rakaa 4, magharibi 3 na isha 4.
Ila kumbuka kwamba vyombo hivi vinakodishwa siku zote huko mtaani tunapoishi, na huyo anayetangaza ndio mwenye vyombo. Kwa hiyo si vibaya ukiwa unakuja kutaka shughuli yoyote ya sherehe, wewe njoo tutakupokea.
Tukishindwa tutakuwa hatujaifahamu Ramadhani. Kwa hivyo tujitahidini kudumu na ibada. Lakini katika mwezi wa Ramadhani tuliweza kulishana vyakula tukasaidiana, basi wenye njaa wapo hawaishi, tuendelee kulishana vyakula, tuendelee kulishana vyakula na kusaidiana.
Kuna familia hii unayoona Gopeku Family, watoto wa Saidi hawa wanakodisha hivi vyombo, na Saidi mwenyewe ni mimi.
Lakini mwezi wa Ramadhani watu walisameheana, magomvi yalikwisha. Hebu tuishini maisha haya kwamba amani itawale, na hivi uchaguzi unakuja, basi tuidumisheni amani, na nchi yetu ni nchi ya amani, na Mwenyezi Mungu anapenda amani. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie tuwe watu wa amani. Uchaguzi huu unakuja, kila mmoja jitahidi kuwa mtu wa amani, na tunamwombea rais wetu Mwenyezi Mungu inshallah amjalie katika uchaguzi huu amani itawale katika uchaguzi, na Mwenyezi Mungu ampe ushindi wa hali ya juu. Pia tunamwombea rais wa Zanzibar, Mwenyezi Mungu pia ampe amani katika uchaguzi pamoja na kumnyanyua pale anapotaka. Pia tunamwombea mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar, Mwenyezi Mungu inshallah ampe amani na amtengenezee mambo yake. Lakini Waislamu wote wa Tanzania, Mwenyezi Mungu atutengenezee mambo yetu, atupe mapatano, atupe kupatana na kuelewana kati yetu.
Fatia Muhamedi, Fatia Muhamedi, Fatia binti Muhamedi, popote pale ulipo unasubiriwa na baba yako hapa katika banda hili la matangazo.
Mwenyezi Mungu inshallah kwa kuiondosha Ramadhani. Leo tunawaomba wazazi wote inshallah wa Kiislamu wajitahidi kuwachunga watoto wao, lakini pia waangalie mavazi wanayovaa watoto wao. Isiyo basi ni sikukuu walivaa kanzu, maana Ramadhani ilitufundisha mpaka kuvaa. Watoto wa kike walivaa nguo nzuri, watoto wa kiume walivaa nguo nzuri. Leo isiwe watu sasa wakatembea tupu tupu kwa sababu ni sikukuu. Sikukuu hii ndio tuonyeshe tulivyoishi katika mwezi wa Ramadhani. Tuvaeni vizuri, tusiwasahau mayatima, tuwasaidieni na wajane, tuwasaidieni. Eid Mubarak.